Hilo la tatu. Maamuna inda alghadab. La nne, awe ni mwenye kuaminika na ghadhab, awe ni mwenye kusalimika kutokana na ghadhab, haghadhibiki. Ghadhab kajitenga nayo mbali. Akiwa ni mtu ambaye saa zote wakati wote ni mtu wa ghadhab, basi hafai yeye mtu huyo kuwa shahidi, kwa sababu wakati wowote saa yoyote anaweza mtu huyo akaporomoshewa mema yake na sheitani. Na sheitani anasema kuwa mimi simhofu mtu hata kama atafikia kwa uchamungu wake, anaweza akatembea juu ya bahari kwa uchamungu wake, anaweza yeye kwa uchamungu wake akafanya miujiza mikubwa kwa uchamungu wake, anaweza akafanya mambo mbalimbali, lakini maadamu tu mtu huyo ana sifa ya ghadhab, basi naamini wakati wowote saa yoyote anaweza akashikwa na ghadhab, ghadhabu ile ikampomoshea mambo yake yote anayoyafanya. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na mtu ambaye mwenye ghadhab. Kwa hiyo la sita, muhafidhan ala muruati mithlihi, awe ni mtu ambaye mwenye kujipamba. Muhafidhan, awe ni mtu ambaye ni mtu mwenye kujipamba ala muruati mithlihi, kwa tabia za watu mfano wake. Kama ni shekhe, basi ajipambe kishekhe. Kama ni walii, ajipambe kiwalii. Kama ni mcha Mungu, ajipambe kicha Mungu. Basi huyo mwenye kuwa na sifa hizi tano ndiyo anaitwa mwadilifu. Sasa akiwa mwadilifu na akiwa ana sifa ya alislam walbulughu walaqlu walhuriyatu, basi huyo ndiye ambaye atakayekuwa shahidi. Sasa huyo akiwa sifa hizo nne, sifa hizo tano anazo na hizi zingine tano anazo, basi huyo ndiyo anaweza kuwa shahidi wa kutoa ushahidi mbele ya kadhi. Insha Allah Mwenyezi Mungu atuwafikishe na atufanyie sahali tuweze kuuelewa Uislamu. Wabillahi tawfiqi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.